Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, leo tutakumbushana kuhusiana na aya ya Allah tabaraka wa taala iliyopo katika surati Al-Qasas. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba ya abati istajirhu inna khaira man istajarta alqawiyul amin. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu katika iman, anatukumbusha kisa cha Nabiullahi Musa ibn Imran alayhi salatu wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Baada ya kutoka katika mji wa Misri, na kipindi hicho hajapewa utume, akawakuta watu wawili wanagombana. Mmoja alikuwa ni katika kabila lake, mwingine alikuwa ni katika kabila la Qibti, kabila la Firauni. Basi akamsaidia yule ambaye ni katika kabila lake. Allah anasema ya kwamba fawakazahu Musa faqada alayhi. Nabiullahi Musa alayhi salam akampiga yule bwana ngumi moja, yule kafa. Habari zikaenea mjini, nani kamuua mtu katika kabila la Firauni? Habari zikavuja kwamba yule aliyeuliwa na kabila la Firauni muuaji ni Musa alayhi salam. Basi wakakaa kikao cha ghafla, Firauni na watu wake, lengo akamatwe Nabiullahi Musa alayhi salam ili auawe. Lakini palikuwepo watu wa kheri, siri ikavuja. Mmoja akakimbia anamfuata Nabiullahi Musa alayhi salam, kipindi hicho si mtume, kamwambia kwamba innal malaa yatamiruna bika liyaktuluk fakhruj inni laka la minan nasihin. Firauni pamoja na kikosi chake, wabunge wake, mawaziri wake wamekaa, lengo la kikao uwawe. Sasa nakupa naswaha, hebu ondoka, ondoka, kimbia na mapema. Nabiullahi Musa alayhi salam akaondoka katika nchi ya Misri akaelekea Madian. Sasa kule Madian Nabiullahi Musa alayhi salam ni mgeni, hajuani na mtu hata mmoja. Kafika sehemu kuna kisima, kuna watu wanachota, wanawake wawili wapo pembeni, wapo na vyombo vyao. Sasa hawana uwezo wa kuchota maji, kuna wanamume, kuna nini. Nabiullahi Musa alayhi salam akaenda akawasaidia, akawachotea maji, akawajazia katika vyombo vyao, wakaondoka. Sasa mzazi wao kule anashtuka, mbona mmekuja mapema? Sema ndiyo, kuna mtu ametusaidia. Nani huyo? Inaonekana ni mgeni, hebu kamuiteni kwanza. Mmoja kati ya wale madada wawili akatoka Akaenda kumuita Nabiullahi Musa alayhi salam. Baada ya kuwasaidia wale madada wawili, akaenda zake akakaa chini ya mti. Akamwambia kwamba inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, baba anakuita lakini anataka akulipe kidogo kutokana na msaada uliotusaidia. Bas yule mwanamke alipokuja kwa Nabiullahi Musa alayhi salam, na wakati wa kuondoka, yamshi ala istihya, mwanamke anatembea kwa aibu. Na wanaeleza wanachuoni wa tafsiri ya kwamba yule mwanamke alikuwa nyuma, Nabiullahi Musa alayhi salam yeye yupo mbele. Sasa yule mwanamke anakuwa anaenda anamuonyesha njia Nabiullahi Musa alayhi salam kwa kutupa kajiwe mbele. Labda sehemu mnatembea hivi, labda kuna njia panda, ni huku ni huku, anatupa kajiwe mbele, anajua ni huku, anapita huku. Angalia aibu, aibu haya wanawake waliofunzwa, ndugu zangu katika imani. Lakini wanawake zama tulizo nazo, anashikana na mwanamume mkono, wanatembea, anaanza kumuuliza uliza, ulishaoa bado? Mimi nakupenda, unaonaje mwambie mzee unioe, maanake nimekufa kwako vibaya. Yani zama tulizonazo imekuwa ni mtihani wallah. Yani mwanamke anajitosa, hana aibu, anasema maneno mazito mbele ya mwanamume. Bas Nabiullahi Musa alayhi salam alipofika pale akakutana na mzazi wake, akamwambia kwamba inni uridu an unkihaka ihda ibnataini hataini ala an taajurani thamaniya hijaji fa in atmamta asharan fa min indik. Akamwambia kwamba nataka nikupe kazi, nataka uwe mfanyakazi hapa nyumbani kwa muda wa miaka 8. Ukikamilisha miaka 10 hilo ni juu lako, lakini malipo yake ni kukuozesha mmoja kati ya watoto zangu. Nabiullahi Musa alayhi salam akasema hamna tatizo. Sasa mmoja kati ya wale watoto wa mzee, wakati Nabiullahi Musa amefika pale, mzee wao akaambiwa ya kwamba ya abati, ewe baba, baba, istaajiruhu, mpe kazi. Inna khaira man istajarta alqawiyu alamin, kwa hakika ukimpa kazi yatakiwa umpe kazi mtu ambaye ni qawi, ana nguvu za kufanya kazi, tena vile vile mwaminifu. Ndugu zangu katika imani, angalia baadhi ya vijana ambao wanafanya kazi katika majumba ya watu. Ikiwa kuna mabinti katika ile jumba lile, basi huyu kijana huyu atahakikisha wale mabinti wote amefyagia wote. Wallahi ni msiba. Si wale mabinti, yani mpaka yani wafanyakazi wengine mpaka na mama na mama yani bosi wako wa kike unapitia mambo ya ajabu, ndugu zangu katika imani. Allahu akbar. Bado wafanyakazi, mtu kapewa kazi sehemu, yani anaiba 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 anaiba, na yeye anafungua sehemu yake. Mambo gani hayo ndugu zangu katika imani? Wafanyakazi, pata mali ya haramu, unanunua uwanja, unajenga, mali ya wizi, mali haina baraka ndani yake, maradhi hayakatiki katika nyumba yako, mara friji imeungua, mara sijui ukuta wa nyumba umepasuka, mara sijui gari yako pancha. Nini asli? Chanzo ni vitu vya wizi, ndugu zangu katika imani.
Turejeeni kwa Allah tabaraka wa taala. Watu wawe waaminifu, waaminifu katika kazi. Uwe mwaminifu wewe mwenyewe kwa kazi ya bosi wako, na vile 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 vitu vya nyumbani uwe mwaminifu. Zingatia kauli hii ya Allah tabaraka wa taala, stajiruhu ya abati stajiru, baba mpe kazi huyu. Inna khaira man istajarta alqawiyu alamin. Ukimpa kazi, atakiwa umpe kazi mtu ambaye ana nguvu, mtu ambaye ni mwaminifu. Nabiullahi Musa alayhi salam hakuanza kuwatongoza wale watoto. Allahu akbar. Mtihani ndugu zangu katika imani, mtihani. Wallahi kuna mmoja ameniambia, wallahi rafiki yangu kwa tusoma naye Warabuni, mtu wa Tanga, yani kisa cha kusikitisha wallahi, hakipendezi. Kijana anafanya kazi sehemu, wallahi kuna mabinti wawili, yule kijana akawa anafanya visa, yani anavaa nguo za ajabu ajabu, kahakikisha wale mabinti wote wamewapitia na mama yao mzazi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu katika imani, inatosha kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.